Na bila shaka mambo yetu sisi haya tunayofanya yote ni ya thawabu moja kwa moja, tena yana dalili. Tukisema sisi tumetoka na zafa huku tunatembea, tuna dalili gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuingia Madina alipokelewa kwa kuteremewa na kwa kusifiwa na kwa kupigwa matari, hali wakisema talaa albadru alaina min thaniyati alwida wajaba shukru alaina ma daa lillahi da. Tuna dalili ambayo kwamba huwezi kutuambia kinyume cha dalili. Dalili hii ya kucheza na kupokea na kufanya maandamano, tuna dalili. Tukija hapa, tukikaa hapa, tukiwakaribisha wageni, tuna dalili. Dalili gani? Afdalul amali, bora ya amali kwa thawabu, itaamu taam, ni kuwafanyia watu chakula. Tuna dalili. Tukitoka hapa sisi tunakuja hapa tunasoma Qur'ani. Qur'ani haitaki dalili. Iqra'ul Qur'an fa innahu yatikum shafi'an yawm al-qiyama. Tuna dalili. Wewe unaopinga mambo haya, hebu tupe dalili moja ya Mtume aliyosema tusifanye zafa, aliyosema tusisome Qur'ani, aliyosema tusifanye karamu. Tupe dalili moja tu ya hadithi. Sisi tukianza maulidi humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hebu tupe dalili yako kutukataza kufanya mambo kama haya, huna. Sisi humsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Mtume mwenyewe amesema ana khiyarun min khiyarin min khiyari, amejisifu. Tuna dalili. Hebu tupe dalili yako tusimsifu Mtume. Tuambie hadithi yako ambayo kwamba unatuzibilia tusimsifu Mtume. Huna dalili. Sisi tukiketi hapa baada ya kumsifu Mtume tunataja mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Alileta miujiza mingi. Sisi tukishereheka kwa kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa tutapata fadhila, tuna dalili kwa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kija kazi ya Abu Lahab, alipokuja kwa Abu Lahab Thuwaiba kumpa habari Mtume, umezaliwa na mtoto mzuri sana. Pale pale ule Abi Lahab alimpa huru ule kijakazi chake alimbashiri, na Mtume akasema, huyo Abu Lahab kila siku ya Jumatatu atahafifishiwa adhabu, atatolewa motoni kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na huyu bwana alipokuwa yeye amepata fadhila hizi, hakupata fadhila hizi kwa kuswali wala kwa itikafu wala kwa kufunga, na yeye ni kafiri akapata fadhila hizi. Kefu sisi Waislamu ambao kwamba tunamsifu na sisi tunaswali na sisi tuna shahada, fadhila zetu mkubwa, lakini wewe bwana unaopinga huna dalili ya kutuambia tusimsherehekee mtume wetu Muhammad. Jaafar at-Tayyar aliporudi Habasha, alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, Mtume alimwambia ashbahtani khalqan wa khulqa, umenishabihi mimi umbo na tabia. Aliketi itikafu au alifunga kwa furaha yake au alisujudu? Aliinuka akacheza kwa mguu mmoja, furaha yake akacheza kwa mguu mmoja mbele ya Mtume. Tuna dalili yako iko ya kutukataza mambo kama haya? Alhamdulillah, dalili za mambo yetu ni wazi wazi, na wao wanatukataza, man ahdathana fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, hawajui kuifasiri haya mambo yana dalili. Na Imam Shafi anasema, wakituambia basi Mtume alikaa hapa akasema maulidi kapiga twari, Imam Shafi anasema watu wakikaa wakatanganya hadithi wakatanganya amali mbalimbali kwa mara moja, akachanganya amali hii na amali hii njema, maadamu haina tanakul inafuatwa. Tuna dalili. Wewe huna dalili yoyote.